Nyumbani baba hajawahi kutengewa chakula na mke wake, lakini mchungaji akija na magoti yatapigwa, atanawishwa kwa magoti, atasali mama kwa unye, yani vimaji vya moto na katishwa hapo pembeni, lakini mume wake hajawahi kumfanyia mambo kama hayo.
Mm. Alafu vimaji vya moto amechemshiwa vya kunawa. Mm.
Yani hata mimi huwa linaniuma sana, sielewi kwa nini, kwa sababu mtu wa kwanza kumtii ni mumeo.
Mm.
Unaanza kumtii wa kwako. Hata Biblia imesema asiye wajali wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko mpagani. Kwa hiyo anza na wa kwako, mume wako kwanza. Unapomtii huyu, ukimtii mchungaji ataondoka, atakapoondoka cha moto utakiona. Lakini ukianza na huyu wa ndani, atakuheshimu, atakupenda, atakutunza. Na wengi tumeshindwa kutunzwa kwa sababu hatuwatii waume zetu. Yaani ukijua hiyo siri, mama, ukajiweka kwenye nafasi yako ya utii, ukafanya majukumu yako yanayokuangukia vizuri kwa mume wako, utaishi kama malaika.
Baba chakula nakuta tu mezani, kachukue pale maji ya baridi.
Kachukue dada, nenda basi kamwekee baba chakula.
Mm. Eh.
Sasa hiyo una chati, una kazi gani?
Mm.
Umenyosha na mguu kabisa.
Umenyosha na yani wala baba anakuja na kamfuko kake, kaleta mboga, samaki, kabeba matunda.
Mm.
Wewe mtoto kampokee baba yako.
Okay, baba.
Nyanyuka, nenda kampokee.
Huna unachokifanya muda huo.
Kuna heshima yake.
Au ndo narudi kutoka kazini, nimefokewa na bosi wangu, nimeyatafuta kwa shida na kadhalika. Alafu najua tunapoendaga na mifuko nyumbani mpaka tunaifikisha nyumbani, jamani, tunapitia mengi huku njiani kwa sababu wapokeaji wako wengi.
Sana. Sana.
Ukikaa vibaya unaweza kujikuta mfuko haufiki vizuri nyumbani, mfuko unabaki njiani.
Na ndio maana wengi mifuko imeishia njiani.
Sasa unafika na mfuko nyumbani, alafu unakutana na mama yuko wangu wangu, anatoka anawahi kwenda kwenye maombi na maombezi ama kwenda kuimba sijui na kadhalika.
Hata hayo maombi hayafanyi kazi.